Kwanza asalamu alaikum. Kwanza tunashukuru Mungu tumefika salama katika mkoa wetu wa Kigoma tukitokea mkoa wa Manyara ambapo tulicheza mechi kule na Fountain Gate na matokeo ambayo tumetoka sare. Nadhani tumerudi nyumbani, tumekuja kujiandaa. Kikubwa zaidi tumejiandaa kwa yale ambayo tu yametokezea nyuma yasitokezee tena katika mchezo unaokuja. Mchezo huu kwa kweli tunaofahamu mchezo mgumu, mchezo ambao utakuwa una ufundi mwingi kwa timu zote mbili. Tunajua Simba ni timu kubwa na tutaingia kwa kuheshimu. Mchezo utakuwa na mbinu na lakini pamoja na hayo tunafahamu ukubwa wa Simba, kinachotumika pale ni kimoja, tunachotaka kucheza mpira sote. Kwa hiyo nadhani na sisi tutakuwa tumetumwa kwa makini, tutawaheshimu na tunajua kuwa wachezaji wa Simba na wachezaji ambao ni wazuri na wanaweza kuamua matokeo, sababu ni mchezo mmoja mmoja, lakini sisi kikosi chetu kiko vizuri kabisa, tumejipanga vizuri kwa mechi hii. Vijana wako vizuri, wana morale kubwa na imani kwa siku tatu ambazo tumefika hapa tumefanya mazoezi, wameiva na wako tayari na wamesahau game iliyopita, wamesahau. Sasa wana focus yao katika mchezo wa kesho, mchezo ambao kwa kwetu sisi ni muhimu kupata alama tatu, na tunafahamu sasa hivi tunakabiliwa na mchezo migumu. Kwa hivyo mchezo huu hatupendi kupoteza wala hatupendi kuona tunapata matokeo ambayo yatakuwa kwetu sisi yanatufezesha. Lazima tuhakikishe kuwa tunapata matokeo ambayo kwetu sisi mazuri na yaweze kutusogeza katika nafasi nzuri ambayo tuko kwa sasa. Tunaingia vizuri. Tunaingia vizuri kama nilivyotangulia kusema kuwa tutaingia kwa kuheshimu. Lakini pamoja na hayo bado Mashujaa ina kikosi bora, ina wachezaji wazuri ambao wana wachezaji ambao wanahitaji matokeo. Kwa hiyo matokeo hayawezi kuja bila kufanya mpango kazi. Kwa mpango kazi tayari umeshaingia, game plan ambayo tuliokwenda nayo, tutahakikisha kuwa tunaweza kuwakabili Simba katika maeneo ambayo kwao ni hatarisho zaidi, na sisi tumejipanga kuona tunaweza kuwahukumu katika makosa ambayo tutawalazimisha kuwa wayafanye. Mimi niseme wachezaji tunao wengi. Tumesajili wachezaji wengi na kila mmoja ana nafasi yake. Wale wameenda kutumikia majukumu ya taifa letu, lakini waliokuwepo wameweza kucheza na wataendelea kucheza, na na imani kila kitu kitaenda sawa. Sisi tuna rotation ya wachezaji kama unavyoona, kila siku kuna mchezaji anaingia, anatoka huyu, anaingia huyu. Kwa hiyo wote tunawaamini. Kwa hiyo wote tutakayempa nafasi, kaondoka Ame, kaondoka Ngushi, lakini wako wengine kina Ngushi, wako wengine kina Ame na watafanya kazi. Kwa hiyo kikubwa tunazungumzia kuwa mpango kazi unakuja na Simba na sisi tunaingiaje na mpango wetu kazi. Kwa hiyo kikubwa zaidi mchezo ambao utakuwa ni mzuri kwa sababu wote vikosi vipya. Kwa hiyo Simba wapya na sisi Mashujaa tuko wapya. Bado ni mapema. Nadhani tuwe mashuhuda kesho tukifika muda wa kazi tutaona nani ambaye tunataka kumtumia kwa mchezo wa kesho. Lakini niseme kuwa maeneo yote yako vizuri, vijana wako vizuri. Kwa hiyo yote ambaye tutakuwa tumemwamini kwa kesho, basi na mimi atafanya kazi. Kama nilivyokuambia, kikosi cha Mashujaa kina wachezaji wengi na wachezaji wazuri. Kwa hivyo unaweza ukaona wote hawapo wakacheza wengine na wakafanya kazi. Kosekana kwa wachezaji wapo, wako wachezaji wameenda timu ya taifa. Hao ambao ndo watakosekana nadhani, na wengine nje wamesharudi, lakini wengine bado hawaja fit zaidi. Kwa hivyo waliokuwepo naona wanatosheleza kwa mchezo wa kesho kwenda kuwakilisha. Unajua mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo nadhani tulifanya makosa tukaruhusu goli mbili za Fountain Gate na tumerudi nyumbani tumezifanyia kazi na tuna imani kuwa kile tulichotufanya kule hakitaweza kukirejea tena katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo nadhani defense bado iko vizuri pamoja na makosa ya kibinadamu, lakini bado tunaendelea kuamini na tunaendelea kutupa kitu kizuri zaidi kuliko ambacho tunakitarajia.